Leo hii katika Kinaga Ubaga nimefanikiwa kuzungumza na Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika mjadala wetu huu nimezungumza naye kama mjumbe maalum wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika katika kutafutia ufumbuzi mgogoro wa Libya. Libya ni taifa ambalo linaangaziwa kimataifa, ambalo limejikuta katika machafuko yaliyoanza kwa maandamano yaliyopewa jina la vuguvugu la mataifa ya Kiarabu mwaka 2011, ambapo baadaye likaliingiza taifa hilo katika vita vya wenyewe kwa wenyewe, majeshi ya mataifa ya kigeni kuingilia kati na hatimaye kuondolewa madarakani na kuuawa kiongozi wa taifa hilo Muammar Gaddafi. Kutoka kwa rais mstaafu Kikwete, nitaka kujua kwa uzoefu wake anaizungumziaje hali ilivyo nchini humo.
Sio kwamba bado kweli kwamba hali bado ni ngumu, matatizo yapo na hali yanazidi kuongezeka, mapigano yanaendelea. Kwa hiyo swala kubwa pale ni namna gani pande zinazohusiana zikawa tayari kuacha mapigano, kukaa chini, kuzungumza. Jawabu la kivita hatuioni kama ni jawabu la busara, kwa sababu baada ya hapo tena ni mwanzo tu wa mapigano mengine. Kwa hiyo nadhani hapa hapawezi kuwa na jawabu, na ndio maana jitihada yote kubwa ilikuwa inafanywa wakati wote ni kuona kwamba wale watu wakae, wazungumze, waelewane juu ya namna ya kumaliza matatizo yanayohusu nchi yao. Nayo pia ina ugumu wake. Si rahisi pia kuwafanya watu wakubali kukaa kuzungumza. Basi ndio changamoto zilizokuwepo, na ndio maana jitihada zote zinazoendelea ni jitihada ambazo kila anayeweza kufanya jitihada ya kuwafanya hawa watu waweze kukaa chini na kuzungumza ni jambo ambalo linaloweza kusaidia. Ndio kwa sababu mkutano wa Berlin sikuwepo, Afrika haikuwakilishwa. Sasa kama haikuwakilishwa, kwa kawaida wanawakilisha, lakini nadhani walikuwepo. Rais Nguesso nadhani alikuwepo pale, na Rais Nguesso ndio mwenyekiti wa ile kamati ya marais inayoshughulika na hilo swala. Mwenyekiti wa kamisheni ya AU alikuwepo Mahamat.
Kuna baadhi ya vikao ambavyo wewe umehudhuria mara kadhaa, na
Nimeshiriki, lakini siku nyingi iko zilizopita, sio sasa.
sasa kwa mtazamo wa sasa unadhani upo wakati jambo hili linaweza ikafika mahala likawa historia, mgogoro wa Libya?
Kwa vyote vile hatuwezi kukata tamaa kwamba sasa vita itakuwa ndio maisha yao yote. Haiwezekani, haiwezekani. Hata vita vya Wajemi na Wayunani vilivyochukua miaka 100 hatimaye viliisha. Kwa yote vile itaisha. Sasa ni lini na kwa gharama gani ndio swali lilikuwepo, na ndio maana jitihada zinaendelea. Jitihada zinaendelea. Zile nchi majirani ya Libya huwa wanakutana mara kwa mara kusaidia. AU imeunda kamati ya marais watano wanaoshughulikia na mgogoro huo. Mie pale ni mjumbe maalum tu wa mwenyekiti wa kamisheni ya Afrika. Kuna hili ameniambia nenda kafanye. Walikutana Paris, walikutana Roma. Zote zinachangia, maana ingekuwa jitihada nyingine za kwenda kuchochea piganeni tu, ingekuwa hiyo hazina maana. Lakini jitihada zote zinazofanyika ni jitihada za kufanya pande zile zianze kuona kwamba hakuna jawabu la kivita hapa. Jawabu lililo bora kuliko yote ni watu kukaa mezani na kuzungumza. Sasa kwamba jitihada hizo maadamu zinaendelea, wote tuzitakie zifanikiwe, wote tuendelee kuziunga mkono jitihada hizo, ili hatimaye wananchi wa Libya wameteseka sana toka wakati wa mapigano ya kung'oa Gaddafi, wameondoka Gaddafi, wakashangilia wakitumaini kwamba sasa ndio kuna kwa mambo, lakini mambo ndio yamekuwa magumu zaidi, maisha yao ya dhiki zaidi, maisha yao yana wasiwasi sasa, watu hawana hakika, watu wanakimbia makazi yao, wengine wanauawa. Kwa hiyo kwa kweli wananchi wa Libya wanapita katika kipindi kigumu na imekuwa kwa muda mrefu sasa. Kwa hiyo wakati umefika, lazima wananchi hawa wapate amani, wapate utulivu. Na kwa hiyo jitihada kila mmoja analoweza kuchangia kuwezesha hili kutokea, kila anayechangia kwa nia njema ya kusaidia, basi tumtakie kila la heri tu afanikishe.
Kwa sababu kunatajwa baadhi ya mataifa kuunga mkono pande hasimu Libya. Misri ina upande wake, Uturuki ina upande wake, inatajwa Ufaransa humu, na kunatajwa pia Baadhi ya mataifa kama Uturuki ikidaiwa kupeleka au kupenyeza silaha pamoja na marufuku ya kuingizwa silaha Libya.
Wewe ndio unazitaja hizo nchi, mimi sina ushahidi nazo.
Zinatajwa, Mheshimiwa Rais mstaafu, zinatajwa hizi na bila shaka katika
Sasa nasema hivi zinatajwa. Sasa mimi unataka na mimi nijiunge kwenye kutaja? Mtu mzima siwezi kusema kitu ambacho hakina uhakika.
Nachotaka kujua hapa ni kwamba changamoto kama hizi katika vikao vyenu bila shaka mnazijadili, mnazitazamaje na zina uzito, mnazipa uzito wa kiasi gani?
Mimi nasema maazimio, kwa mfano azimio iliyopita la AU kwenye summit yao ni kwamba kuomba tu kwamba uamuzi wa kutokupeleka silaha kwenye upande wowote uheshimiwe. Hivyo vitu vitaendelea kutolewa tu, lakini usiingilie kwenye kujadili kwamba Libya sijui nani sijui Waturuki sijui nani anafanya hivi nani anafanya hivi. Sina uhakika nayo, na mimi nayasikia kama unavyosikia wewe tu.
Na mgogoro wenyewe wa Libya unatoa funzo gani kwa bara la Afrika, kwa mataifa ya Afrika? Kwa sababu mgogoro wa ndani umeanza ndani, umefukuta na sasa unaendelea kuleta athari.
La kwanza ni kwamba kwenye mgogoro uliochochewa na ulioanza ndani, umechochewa na watu wa nje, wakati ule wa kinaitwa Arab Spring, nadhani wakaingia pale, hata wale wananchi wa Libya walikuwa wanashangilia. Sasa nadhani wanafika mahali wamejuta tu, yale matumaini yote waliokuwa nayo sasa hawayaoni. Mimi nimekwenda Libya kule, nimeona, nimekwenda upande wa mashariki, nimekwenda upande wa magharibi, ni destruction tu, ni destruction tu, miji ambayo ilikuwa ina hamna kabisa. Life is economic life is just going to. Matumaini waliokuwa nayo kwamba Gaddafi akiondoka wangeweza kupata maisha mazuri zaidi. Amani haipo sasa, maisha mazuri hayapo. Kwa hiyo ni matatizo. Ni funzo kubwa ni kwamba watu kabla ya kufanya jambo lolote wanakufikiri.
Ipo namna ya kuweza kudhibiti mambo kama haya kwa mataifa husika, ndani ya taifa kwa mfano lolote Afrika na kwingineko?
Mimi nasema hivi, ni watu wenyewe kufikiri tu. Kila nchi unique, kila nchi na mazingira yake. Kama wanaitafuta one size fits all, utasumbuka bure, huwezi kupata. Yes, walidhani itatokea Tunisia, ilipotokea Egypt kwamba na inaweza kutokea Egypt. Wamekwenda Syria wakaanzisha ile ile where is Syria now? Lakini sasa ya kujifunza ni hayo tu. There is no one size fits all. Na nchi hizi zimeingia kwenye matatizo makubwa, imeingia kwenye gharama kubwa. Unaona? Gharama kubwa, the countries are almost destroyed now. Ndivyo hivyo, wamekwenda Iraki, hakuna stability sasa, wana mwaka ngapi? Kwenda Syria, hakuna Syria, hakuna. Pale pale Egypt pale ndio wana bahati hao kina Sisi walipowahi mapema pale kuintervene, lakini hao wasinge intervene na Egypt ikikwenda kwenye njia hiyo hiyo. Libya ndio hiyo. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba hakuna jawabu moja linahusu kila nchi, huwezi kuipata. Kila nchi ina mazingira yake. Mazingira yale ya Libya hayafanani na ya Egypt, hayafanani na ya Tunisia, hayafanani na ya Syria, hayafanani na Jordan, hayafanani Tanzania, hayafanani na Egypt. Kila nchi ina mazingira yake.
Ukiachilia mbali kuyatupia lawama mataifa ya magharibi, wanataja wakati mwingine mbinyo wa demokrasia za ndani katika baadhi ya mataifa yanachochea mihimko kama hii. Hili unalitazama? Naam, ndio yalivyomalizika mahojiano yetu na sikuweza tena kumpata kutokana na tatizo hilo la mawasiliano. Rais mstaafu Jakaya Kikwete alikuwa akizungumza kutoka kijijini kwake Msoga, wilaya ya Bagamoyo, mkoani Pwani nchini Tanzania. Msingi wa mahojiano ulikuwa mgogoro wa Libya na juhudi zinazofanyika. Mimi ni Sudi Mnette.